It's not that alone we can't, we still can, but hivyo wawili, why are you laughing?
Okay.
Hivyo wawili ni impactful.
Yeah.
A better lack of word.
Good morning. Good morning, guys. I hope you all are doing amazing.
Wait, kuna wanashoot YouTube? Unashoot YouTube?
So tushaanza. I hope you all are doing amazing. Welcome back to my channel. In case you are new here, welcome back to our channel.
Our,
In case you are new here, karibu sana.
And people are actually saying that you changed this page's name, this account's name.
Name.
Yeah. That's I know that's where you draw the line.
Jamani. No, I'm lying. We've just announced that we are dating like recently.
We, hebu semeni kwa comment section ichenjiwe ama iwachwe. Hii account ichenjiwe jina ama na msuggest, ndio?
Yeah, and I'm suggest.
Suggestini jina hapo chini. Najua haitachenjiwa lakini suggestini tu.
Inaweza chenjiwa. Yeah, so this is day two, no? Day two, huku kwa on our staycation. Wanda alisema nisiseme vacation.
Yeah.
It's a staycation because this was just meant for us to relax, but again, being content creators, unajipata tu una shoot.
How to create.
You have to create. Unajipata tu una shoot. So
Guys, nilipewa logins za account, so I'm officially nilipewa login, so kitu nasema ninaweza access YouTube, naweza ona ni pesa ngapi, unlike the other time nilikuwa nashindwa nini inaendelea.
you have the access. Na hii story ya pesa huwa inakusumbua.
I am a man. Acha nikwambie, the only thing that gives a man peace ni if anajua kuna a reliable source of income. We, bills hazitambui. Mbona umepost?
Nilijua utaangalia nikipost. So we woke up a few hours ago. Actually, we woke up so early, si ndio?
Oh. Nimekuwa nikishughulikia, hata sasa niko hapo bado, nimekuwa nikishughulikia YouTube, nimepost video asubuhi, kafanya a couple of things, vitu tu mingi mingi.
Yeah. Nasikiaje?
Nimechoka na need a vacation after this vacation.
Wena.
Sasa ingine yangu peke yangu tu nitulie juu. We.
Peke yako without me and we're now a couple.
No, with you, with you, with you, with you, with you, oh girl. And I would never try to deny that you are my whole world. And if you ever let me go, I would die. That's what I don't need another woman. I just need da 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 da.
Woo!
'Cause if I got her and I been straight, and baby, you're the best part of my need.
I need you, girl. Ndio.
Hey, hey, gotta see you all over the world tonight.
Gotta see you. Yeah. Over the world tonight.
All over the... Ama pia kuimba mtu anaweza copyrightiwa? I don't think so, si ndio?
No, hapana. Hey, little mama.
Ooh, you're a stunner, hush little figure. Yes, you are in a win. I'm so glad that you're mine. You are of a kind and you mean to me.
What I mean you together, baby, there is nothing we won't do.
I mean to you.
'Cause I don't need money.
'Cause if I got you, hey, money nine I need.
Hey,
Money nine I need.
hapo kwa pesa is where we draw the line, si ndio?
Money nine I need. Bila money. Ah, ah, sidhani.
Haiwezi.
Mnajua vile nimekupigania nipewe pesa kwa hii account.
Yeah.
Hey.
But you've been working hard and
I have.
I really want to say thank you, babe.
Hallelujah. Hallelujah.
Whew. I want to say thank you, my love, for nikisema my love, ainikali weird sana because I'm used to saying my love to
Wewe unasemanga, unaambianga hivyo kila mtu, including your family and friends.
naambianga kila mtu. Yeah. So acha tuende na you for now.
For now.
Yeah, thank you, my love, for the big day. Everything was awesome. I will keep thanking you for that. Okay, cheers to Yeah, more to come, definitely.
More to come, more to come. More to come.
Na kuna yenye inakuja, I will definitely like plan and surprise you someday, okay?
You don't say that.
What do you mean?
You don't say that you plan and surprise someone.
You don't know when because hata si birthday yako.
Okay. Okay.
Mi kwanza birthday yangu ndio iko around the corner.
Okay.
Hebu
But sasa let me ask you something. Wachana na mambo ya birthday yako. Let me ask you something.
Now tumekushughulikia wewe kwa the big reveal. That was like yours. Unaelewa? I don't know about your birthday, but definitely if it doesn't happen, najua utafeel some type of way now that uko na mtu. But sasa let me ask you something. As the manager, mziki inatoka lini? Because already uko na mziki, you have like 3 videos pending. When are we releasing music? Tena isikae ni kama unajua guys, iko hivi. So mimi nashughulikia vitu zake. She's the one who's supposed to be. Aya, let me ask my manager another thing. Na perform wapi 31st December?
We are actually we are working on that.
Sijasikia anything. Do you even make calls uambie watu niko na msanii, I need a gig?
So if I do that, so if you're watching this and 31st tuko na form, you need of course unajua Wanda akikuja, I'm also coming.
Hey, manager. Hey, hey.
Where he is?
Umesema kama sa package.
Where?
Hakuna mambo ati niende nipatane na wasichana backstage.
I hiyo haiwezi guys. Ukita, just know that ukiita Wanda show, I am coming.
Woo! Ndio unakuja na kamera, evidence kwa karatasi.
Vizuri tena. But then nakuja na kamera. Nakuja na kamera. It's gonna be interesting.
Yeah.
Alafu it's gonna be like the first 31st we're spending together.
Even Christmas.
Even Christmas
Yo, na watu wamekuwa wakiitisha hizo nini sana sana sana.
Vlogmas coming up, my loves.
Sana.
Yeah, coming up. We are working on some things, you know.
Yeah.
So yeah, when nasema if you're there and you have a gig on 31st or whatever,
Any day, si ndio? Any day
any day, DM Wanda.
Tunakuja na manager. So ukijua kama unalipa ujue unalipa ya watu wawili. Acha tu niseme mapema because literally this is how it works, guys. For those of you who don't understand, ndio we are dating. But guys, kuna biashara.
Kila mtu wewe.
Mimi na gain from you. So basically, this is how it works. Mimi, I am part of GEE Official KE, now the YouTube channel, okay? Hapa niko na receive kitu kila time. Huyu simwambia nimepewa nini logins. So every time I withdraw na receive kitu. Pia the other way around. As my manager, whenever nini inakuja pia yeye ana get kati yake. That's why niliwaambia kwa kila video na nini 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 nini. So as, pia ni Vixen part time, like in each other's lives tunaingizana tu mahali mahali because we've seen the impact that we have tukiwa kwa wawili as opposed to like one one, unaelewa?
Yeah. 1 1, yeah.
But if a brand, mimi husema hivyo, if a brand itakam iseme inataka kuwork na yeye, well and good. If a brand itakam iseme inataka kuwork na mimi, well and good.
Yeah.
But what we are encouraging ni brands zenye zitakuja for both people, because wawili tunakupea more numbers, tunakupea more engagement, hivyo vyote.
It's both of us. Yeah, yeah. Definitely.
So
Unless ni za nywele, za makeup, hizo, yeah.
saa hizo ni za G definitely. So ndio hivyo. Ukiniita gig nilipe ya wasanii wawili.
Sema huyu anaimba. Siimbi lakini mimi ni mtu wake wa mkono. Okay? Umenikaza na hizi vitu, ha?
Moja tu.
Oh.
Yeah.
Oh. As I said, guys, we woke up a few hours ago. So what we want, we've just been chilling here. As I told you guys, they can actually do these people can actually give you a setup anywhere you want. So they're doing a setup at the balcony. That's where we're gonna have our breakfast and just chill and catch up from there. Tunataka kusema
Naweza kupenda wewe.
hiyo kitu sasa siku hizi sasa watu wanatuambia tunaweza wape.
Tunaweza kupenda wewe sisi na mafans wote wa GEE Official.
Nipendeni yake. Love me guys. But how was the night?
To be honest, not peaceful at all.
Why?
Episode ilikuwa inanisumbua na nilikuwa najua nisipo watu wataniingililia.
Yeah, Wanda was all stressed out.
Watu wanataka kuona episodes za vacation.
Yeah.
So akili yangu ilikuwa kwa episode ina try ku export, inafika mahali inaacha, inaanza, ina nini, ina nini, so ilikuwa stressful, but I managed na nimeshai post and I'm glad you guys are enjoying. Nimetoka kuangalia comments side. Thank you so much and thank you for the support, guys.
But don't worry, tonight you're gonna enjoy, okay?
Nini?
Like tonight there's no pressure. Tonight you're gonna enjoy.
Yeah.
Okay?
Movie. Like nataka kutembea hivi around nione vile usiku kunakaa.
Acha kula hizi vitu sasa. Hata uongei juu sasa ukikula you're not.
Nataka kutembea hivi around nione vile kunakaa. Ni Del Monte nikiwa home sikunywangi hizo vitu. Na sasa unajua program yangu vile inakuanga.
Yeah, I wonder always like eats once a day.
Guys, I eat once a day.
But he's always saying whenever he's hanging out with me,
I am not even joking.
nafanyanga anakula sana.
I gained. Acha nionyeshe watu. Uko sawa babe nikionyesha watu mwili wangu?
Bora usionyeshe sana.
Guys, hiyo time I wish ningekuwa na picha yenye za attach, but when tulianza ku hang out na Georgiana,
Ya ulikuwa nini?
nikaanza ku hang out hivi na Georgiana.
Tumbo.
Unaona? Effects E E E.
Ko sawa, ai.
Haikukua, that's the thing. Haikukua.
But no, you're okay.
Georgiana, unajua, okay, I can't really blame her. Georgiana ako na familia. Mimi unajua nimekuwa nikistay alone.
Yeah.
Mimi nikiwa alone nakulanga once a day.
Ati saa 10, yeah.
Saa 10. Hizi time zote nini na nakuanga tu sawa, like it's not a struggle or anything. Saa 10 nakula tu vizuri ugali ama something and then mpaka the next day. When tulianza ku hang out na Georgiana, moso tukienda shoots kwake. Nikifika hivi breakfast, lunch ndio hiyo, supper. Kesho tunaraukia tena. Hey, una.
Ikifika jioni unaweza poa chai ya jioni.
Hey. Hey.
You're complaining.
Kidogo kidogo. Maya ndio huyo. Amepewa ice cream anakuja. Maya hawezi kula peke yake. Ana scoop, anakupea, ana scoop, anajipea.
Yeah. Anakupea.
Hey!
Now you can't say no to her.
Hey! Oh, Georgiana. Karibu niseme utaniharibia market nikakumbuka.
Hey! You're talking about market. Saizi, the only thing that you should get is how I feel. Wow. Yeah, so that's what we want to do.
But tunaenda gym.
Yeah, starting January.
Tunaenda gym. Wawili actually.
Starting January. Yeah.
Na si zile za watu wanasemanga January alafu after 2 days unaacha. Ndakukaza.
Yeah, Wanda is so persuasive. I know hata kama sitataka huko mbeleni, he's gonna like be persuasive. But yeah, I would also want to. You know, when you have someone, it becomes easier ku whatever. Kuliko ukienda gym peke yako.
Like msee wa ay,
What's up?
najiuma.
Sorry. Oh.
Msee mwenye anaweza kuhold accountable. That's the thing.
Yeah.
I think that's why tumemove vifiti hivyo. It's not that alone we can't, we still can, but hivyo wawili, why are you laughing? Hivyo wawili ni impactful.
Yeah.
A better lack of word. Impactful. So January vile tuliwauliza mnataka nini gani, comments za nini inaitwaje, ideas za the type of content that you guys want.
The type of
Tumekuwa tukizisoma and some of them are great, si ndio?
Most of them are great actually.
But ya January ongeza hii kwa hiyo list. Workout. Juu yako katumbo mmeona Georgiana alinipea
Hata mimi nimekuwa na tumbo.
lazima kaishe. Unataka kutuonyesha?
Naonyesha nini?
Na hata siwezi kubali.
Acha niwaonyeshe.
Waya.
Oh, so wewe unaweza waonyesha, it's like ile siku ya massage. Wewe unaweza fanya massage na dem, but mi siwezi fanyia massage na chali.
Basi mimi ni chali.
Na mliona vile Wanda alini kwa prank.
Aliko?
Vile ulinikemea kwa prank.
Wewe sipendi games kama hizo. Sipendi games kama hizo.
Oh, you think beauty blah blah blah. Oh. But anyway, worry not.
Niliongea Ruzungu.
Sawa? Oh, no, me, I'm used to speaking English, so I'm just trying to translate whatever you were saying. Auelewi Kizungu?
No.
Hmm?
I don't.
Okay, so we're doing content as a pair.
Ulisema hii page unataka kuirename uite?
GW. Mwah.
GW ni General Wachira.
Mwah.
Eh? GW si ni General Wachira Furniture.
Oh. Oh, the Washangao.
We. Washangao.
You people have funny names. Tulisema mnipe ideas hapo chini za Mnaweza taka tuite hii channel aje. Yeah, and we'll do that. Babe, leo utani massage.
Mgongo.
Hadi chini.
Chini ni wapi?
Mgongo hadi chini.
Chini ni wapi?
Like the whole of my back from upper till kwa mguu.
Yeah, naweza.
So guys, let us set up hapo.
Hii kitu ni tamu.
Unajua Wanda alikuwa anasema ati yo hii kitu mbona hata I don't like it.
Nasema, I didn't like it.
Imemixiwa sijui na sukari sijui nini, but I have influenced him and he's liking it. So what we're doing, we're gonna wait for the setup and then we go have breakfast. Make sure you subscribe, make sure you like this video. Road to 100. Sasa tunasema tufike to 100. We should get there. We should get there, and we're promising you daily content.
Daily, we hakuna hii naye vile tumesema you guys should find patterns to hold each other accountable. Hold us accountable on this.
Yeah, daily.
Every single day content.
Apart from Sunday, vile tulisema.
Yeah, apart from Sunday.
Sundays for chilling, nini, all that.
Church.
But mkitubamba pia sana, once in a while.
By the way, mkitubariki Sunday.
Once in a while Sundays tunawekea because why not?
But content daily, like vile ilikuwa.
Yeah. Yeah.
10. No.
10 on the dot. So guys, see you on the other side. Everybody take it.
Are you going to pray for breakfast?
Yeah.
Okay.
Oh, God bless this breakfast before we take it. In Jesus' name we pray. Amen. Sasa niwaambie, sijui ni saa ngapi.
How are you? When I want to pray, I
Hey, Maya saa hiyo.
close my hands, I put my hands together, and then I start to pray. Dear Lord.
Nani anasema ati dear Lord? Nani anasema hivyo? Maya. Lord, we thank you. That's what she says. You've forgotten.
Ebu sema, say that prayer.
Lord, we thank you. Lord, we thank you for our food,
No, ikwangi food.
for our lunch, for our breakfast.
Yeah.
So hivyo.
Ah, so malizie.
Sasa hapo ndo sielewangi nasemanga nini. Allow us together.
All our hands together.
Oh, nasikianga allow us together.
All our hands together. All our hands together. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Oh. Amen.
Amen.
Na kwani ni vita?
Serve, please.
I have to stand. Let me serve my boyfriend. Hey. But aki huku it's giving staycation. No.
The only thing. Okay.
Sorry.
I know you know, but Sarah.
Yeah. Hi.
I know you know.
It's funny how tuna ni mingi.
Tunafikiria the same thing.
Like I know what you want to say. Uko okay?
No, weka huko kando.
Nimepanga sukari mingi, guy. You're not using sugar?
Moja. Thank you.
You're welcome, my boyfriend. Guys. For a staycation.
Weka sauti juu kidogo.
Sauti yangu.
For somebody who's been insisting, ama juu tuna date sasa unataka nikuone wewe ni mpole. Najua tabia zako zote.
I'm so composed nini, but I was saying for if you want a place where you just want to chill.
Wait. Kwani hujapewa bacon? You can have mine. Hiyo haitoki chini.
Wow. Guy, eh? Uh-huh. Naimba hiyo wimbo badala guy.
Ah, badala uongee juu yake.
But the pancake is nice. I love it. Do you?
Mbona una samosa?
Hey, uzuri hajaniwekea. I don't like samosa.
Kwani mbona wameleta vitu zingine moja moja na zingine mbili mbili?
You're the one who made the call.
But I told them waeke nini? Na and you heard me say that.
Don't cry.
This was your treat. Actually, wewe ndio ungefaa kuona hizi vitu mimi nikose.
I don't like samosa.
You said that before, but
So nikawa walijua.
wangeleta usemee kwa meza. Utaki treat yangu sana?
Wow. Nasikia tu tena nilale. Wewe?
Acheni niwaambie. This week ni mimi ndo nimekuwa up and down. But guess nani amekuwa akichoka? Kila time tunakaa hivi chini, amelala. Ungedhania Georgiana.
I've been getting tired. Sijui. I don't know what has been happening, guys. For real. Have this.
I tell you something, basi kula hiyo ni kula samosa. Kula. I'm serious.
Wonder na feeling.
Huh?
Unakuanga sijui aje. Unaona ni kama someone is not getting enough.
Hmm? Well.
But if I was not getting enough, nakwambia tu. I just tell you.
Kunaitwaje? Rudia. No.
Viva Gardens Gatundu. Microstable.
Naacha nikuwekee kitu ndio usijimwagie chai. Acha nije.
Okay.
Bora nije.
Where? Thirsty one? Well, good girl, I share.
Eh?
No, I'm talking to the people.
So the people wanataka kuwashare kwa screen.
So umesikia kitu nasema?
Acha niwasikie, what do you want? Eh, kumwagia chai.
Yote tu hivyo.
For real. Last option. Thank you. Mimi ni msema solution. You get?
Wanda napenda kusema hivyo. But it's kind of true.
Eh, no.
You always Wanda namwambianga kitu anasema ehe, sasa what's the solution? And like I'm just stating what I'm whatever.
For real.
I've not come up with a solution yet.
For me guys, hainimakiangi sense msee akuja aniambie niko na hii shida na hii shida na hii shida because okay, tukishajihurumia.
Hii kitu imekuwa ngumu.
Niko?
I think juu ya vile tuna waste a lot of time.
Oh. Juji ndiye anakuanga hizo, I'm always asking G. Ehe. Like mi niambie there's this and this and this problem and I feel like juu anapenda kusema I feel like solution tunaweza enda hii ama hii ama hii option. G sasa anakujanga nakwambia
Hatuwezi fanya hii
aki kuko hivi na mi sioni. Naambia what's the solution? Mi sijui. Aki I hate that word. Na G anaipenda sana.
kama sijui.
Mi sijui. G anakuanga tu mi sijui. Hapo pia aside from it being negative, ina sounding rude. It's like ah, mi sijui. Solution mi sijui. Umekaa kaa hapa chini, we think of something right now. Aki mi nimechoka. Kai guys, kudeal na Georgiana ni ngumu.
Na sasa mimi ni demu yako, so utafanya aje?
Hey.
You back then we were friends.
Adinga wewe You are
But then, let me give you a few things of what I expect now that we are dating. I expect you to be picking my phone calls.
Ile siku nilikucall nikiwa live hushiki.
Nilikuwa nafanya nini?
Sijui.
Nilikuwa naombea watu. The Great Commission.
No, it's not that. Kuna siku ingine tena. But it's because you had said you were uploading our videos. Unakumbuka?
Hata hiyo siku, hata sasa ndio naweza ita hour. Hiyo siku ilikuwa yours na kushughulikia wewe na bado unanikasirikia. Shida inakuanga nini, Georgiana?
Mapenzi. How do you want to be loved?
I want to be treated like the king. I tell you something. My mom, nikiwa mdogo, always used to tell me, you are, I think ilikuwa ni kama zinaitwangaje affirmations. You are King David. I named you after a king and a king you will be. And I promise, hii link ndamtumia and atasema hiyo.
Wow.
Hizo macalls anakupigianga mingi, siku moja ataja kuambia.
How?
Ananiambia, you, and then the funny thing is, I want you guys to get this. David, tunaenda kwa stories za Bible. David came out of a family that no one else was a musician. Same na mimi. No one else. I've ever asked my, nishakwambia, I've ever asked my mom, I've ever asked my dad if anyone ashaikuwa, hakuna.
Oh yeah. If anyone.
Like, for God to just give me such a great ability to sing and write and no one else has ever done that, mi naonanga hiyo nakuanga God.
Right.
So I don't know mama yangu kama ni Mungu alimwambia ama alifikiria tu, but I feel ni hivyo. So you are dating a king.
Yeah.
You don't believe that? You don't believe that?
I do.
After every single thing that has happened to me, I'm still managing. Sijasema I have, I'm not using the word I have. I am still managing kutoka out of hiyo dust yote na kubuild something. Unasikiaje? You're in the presence of a king.
Why?
So you are a queen.
Huyu mama yangu pia mimi.
Hujasikia nikikuitanga queen? Queen B?
Unapenda kuniita hivyo. Mama yangu pia mimi aliniambia like Georgiana means a queen.
Queen B. Unajua nakwambia vitu serious, wewe una joke.
No, anyway, what I wanted to say about what you've said. Hiyo story ya ati ya mama yako alikuwa anakuambia hiyo King David. Inanimakia sense juu one, I always tell Wanda, I always tell Babe, he has that aspect of leadership. Like he loves being, I don't say he loves being a leader, but he finds himself being a leader in so many,
In that, like in that card, you know.
like he has to make decisions.
Like with me, I feel like if I ever get to a place, now I think ushaiona hivi, if I ever get a place whereby kuna hiyo channel, like kuna leadership and stuff, I will submit.
Yeah.
But if there's none, trust me, itatoka tu ndani. And I feel like, acha niambie wase what to do. Like, example, we go to a place, okay? We go to a place. And then we get to eat and enjoy. And I think tumefanya hivi na wewe mara kadhaa. Na Georgiana alicomplain, alikuwa like, huyu anda anajifanyanga. We get to enjoy and then tuchafue place. And then tumemaliza shughuli and everybody wants to leave. And then hakuna mse anachukua hiyo nini ya kuambia wasee, kindly pick, chukueni takataka.
Hata usiende mbali, siku ya reveal. Unajua kina Badi alikuwa ananiambia, ai, hadi zo nini mbaya na Wanda. Literally event imeisha ati tunaambiwa tuokote vitu. I mean, there are people as assigned for that work.
But Z, I am of that. Unajua kitu tulikuwa tunaambiwa shule and I don't really think watu walikuwa wanaichukua serious. Leave a place better than you find it. Mimi sasa I am a walking example of that. Just leave a place. Like, kuna wasee, kuna tu vitu nafanyanga hivi tudogo tudogo. If you're not used to me, unaweza fikiria najifanya by the way.
Another incident of Wanda doing that, tulikuwa tunaenda ground fulani hapo. We were me, him and Melody.
Oh!
So, kuna msee hapo mbele yetu akaangusha manyanya hapo chini. Guys, sisi tunatembea tukiingia ndani.
Mlipita nyinyi wawili.
Wanda ndio huyo anainama anaanza kumsaidia kuokota nyanya. I'm like, so Melody akaona aibu, ikabidi pia yeye ainame aokote.
Melody aliona aibu.
Mimi ni nani? I was like, me, let me just pretend I've not seen this. Let me walk. Because dress, kwanza nilikuwa nimevaa trouser yenye inashuka huku chini. Like, Why are you putting us, aside the time tulifika mbele, I'm telling Wanda, why are you putting us in such a situation where we look like the bad ones?
By now unanijua. And you knew, nilikuwa najua.
Oh my God, when we are
Vile hizo vitu zilianguka. The only thing that ilifanya nisiende sayo sayo ni juu nilikuwa nalipa huyo mse tulikuwa naye.
Yeah,
But otherwise ningeenda immediately. So mimi nashindwa.
You love being the savior of everything. You can't save everyone.
Solution. Let's just call it a solution. I am a walking solution.
Wanda, now that's why at some point, sorry to say, Wanda mtafeel akisema kitambo ametumika or something. You always you want to please, like si hata to please, si hata you're doing it to please them. Like it's just in you.
It's just me. For real. Because if I was faking it, by now ningekuwa nishakuwa like ikae.
Hi. Yeah.
Yeah, but for me, for real mimi, that's why I think ndo inarudi back to hii point. That's why I will always ask people, uko sawa? Like, hiyo,
Guys, my house help is tired of that question. Zora is tired of that question. Maya is tired. I am also tired.
You are tired.
Kila saa tukikaa hivi. Uko sawa G? Yvonne uko sawa? Na Zora? Zora uko sawa?
And like, in literal, like, how may I be of help? Ni nini ingine naweza do kufanya siku yako ikuwe even better?
What about you?
Nani?
Mm.
When I do that, mi mwenyewe nasikia fit. When I do that, when niko sure Georgiana ako sawa, nasikia fit. And you know this. Ukiwa sawa, hata kama si mimi nimecause hiyo pain ama whatever it is that una feel, itani affect.
Mm-hmm.
So nikijua uko sawa, mi niko sawa. Typical Wanda.
Your story.
I tell you something my mom has ever told me.
1 minute.
Okay. Unaenda kulia?
Hiyo story haiwezi isha hivyo.
Ah!
Hiyo. Come to me.
Okay.
I love you, okay?
I love you too, mom.
Mm. Mm. Mm.
Hey. Unataka kunipea sausage umekula hapo? Ah, that's a joke. That's a joke. Hey. Okay. We. Hey.
What I like, this is where I draw the line.
Hey.
But ulitikia nikakulamba ndevu.
I thought you were joking. For real.
But nitakupea tongue.
Hmm?
Mm.
Oh.
You were saying something about your mom?
Mm.
Mm-hmm.
This story nishai kuambia.
Mm-hmm.
But my mom has ever told me that I am always super nice to people outside than the ones who are around me.
Oh, yeah.
Nishai kuambia?
Mm.
Mm. Out of nowhere tu aliniambia, na wewe, mbona sisi hatuonangi uzuri yenye kila mtu huko nje anasemanga wewe ni mzuri?
Then why don't you show them?
Nani?
Why don't they see?
It's like you. It's like you right now.
I see it.
Ndio nakwambia sasa pia mama ilikuwa hivyo. Ni kama wewe sasa, unaelewa?
Mm. Oh.
One thing about me, na nishai kuambia kitu. One thing about me ni ukiwa karibu na mimi ndio ndakuonesha hiyo love, but pia ndakuonesha the tough side of me because I won't entertain any nonsense.
Oh, yeah.
So nilikuwa nafanya hivyo na mamangu and she was like, mimi I see more of your toughness than hiyo soft.
Hapo kwa tough guys. Hapo kwa tough. Mm.
Juu sasa everyone like neighbors, okay.
And Wanda says, guys, Wanda says, sorry. Wanda says that he does that because when you are close to him, ati he wants, like, I don't know how to put it, like anataka ukue hivi, like check. So that's why he's harsh. Jumi kitambo, when we were not this close, I was like, Wanda never used to meddle in whatever I'm doing.
Nilikuwa tu like nakuja sawa, naenda sawa.
So, and we don't talk after that, guys.
I don't care akona nani, but siku hizi unaenda kufanya because wacha ni explain hiyo kitu vizuri.
Mm. Sema, umetoka.
Maybe wase wako kwa comment section watanielewa.
Mm.
The thing is with me, kama wewe ni outsider, I will treat you very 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 awesomely even if wewe uko mrude kwangu. Nikwambie kwa nini? Because I know we'll never meet anywhere.
Oh, yeah.
But if you are close to me, the fact that najua Georgiana ndamuona kesho na kesho kutwa akifanya nonsense ndamwambia because najua sitaki arudie hiyo kitu kesho.
Hey.
So Georgiana ataona more of my tough side than ndio love iko, But ataona more of my tough side because nataka nikimcall out pia ni call out. Unaelewa? So ikiwa hivyo, like tunaenda tukialign, like unajua kuko hivi na hivi na hivi, umse ako hivi, because niko sure nitakuona kesho na kesho kutwa. What if, I'm just saying, what if we end up together for the rest of our lives and then unafanya vitu nazilenga, like I'm not comfortable with them, nazilenga, but deep down niko like, huyu msichana mbona amefanya hivyo? So mimi, unlike G, G anaweza lala na kitu umemkasirikia.
Wanda is always saying ati mbona mimi nakalisha vitu hapo.
Mimi ukinikosea sahi, nakwambia sahi. Alafu and then I erupt for like 20 minutes.
But I didn't like what you
After 20 minutes nakwambia, by the way, nakupenda.
Eh, ukweli, Wanda is like that.
Hivyo. After 20 minutes nishakwambia hiyo ni nonsense na hiyo ni upuzi na usiaje fanya tena, nakwambia nakupenda and it's over.
Na imeisha.
Hivyo tu. Like if you just give me your time ya usibishane, unipe hiyo time ya ni erupt, nitoe tu kitu iko kwa roho yangu.
But me, I'm that type, I'll keep quiet. Na vitu tu zinaniring kwa akili. So Wanda is that type anakuuliza, "Uko sawa?" Unasema eh.
So
Uko sawa?
Georgiana yake ni ati anataka anyamaze, wewe uguess kitu umefanya.
Zingine unafaa ujue kenye umefanya.
So ati Georgiana ati hata ni ulikuwa una joke, ati ananyamaza sasa hivi. Haongei the whole day, the whole day.
Yeah, Wanda hates that. Oh my God.
Ati haongei, uguess. Namuuliza mara 100, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Then finally, mimi ulinifanyia na ukasema na sikupenda na mimi sasa mimi naenda. Niko like,
Sorry.
mbona hii kitu na kai kai umekaa tu.
Sorry.
Ati ui. Hey. So niko zile za mbona hii kitu umesema sahi ungeisema 5 hours ago, hatungekasirikiana hiyo siku mzima. Lakini hapo like mimi what is going on?
My God.
Sasa oh my God, unaingililia wapi?
Tukat video nikakushughulikie. It might be a problem that I can solve.
Niko sawa.
Sawa.
Thank you so much.
Anything for you, okay? Utaipata kama mimi, sawa? Haya. Hawa wasichana wako kwa DM. Ah, yeah. You cannot you cannot Uongo.
Sahi DM yangu ni dry.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na wacha niwaambie kitu Georgiana aliniambia.
Nisema nini?
Tangu reveal yake sasa ndio imejaa hivi. Ati watu wanataka kumprove they can be better than Wanda.
Guys, imagine even someone going ahead to text me and tell me. Yani, guy, people are weird. But men are like that, ama?
Yaani dunia ni opposite hivi. So mimi DM yangu hakuna.
Wewe unadanganya. Wasichana bado I've seen relationships where these people know that you people are a couple, but sasa hiyo sasa ndo wako on your case. And I saw someone saying, I think it was Eddie Butita or something, sikumbuki.
Maybe.
Alisema the reason as to why that happens is that our watu wana, so for example, those who are watching, now that we're about to do like couple content and all that, they're like, "Hey, Wanda is treating this girl nice."
Oh,
Nini, nini. So wako zile za
They want that for themselves.
I want this. Unasikia mtu anasema, "Oh, nataka," I don't want to mention names, but nataka huyu, and it's a husband to this person. So ladies will still flock on your DM based on how you treat me. Because maybe they think that's how you're going to treat them.
Ukweli.
But you will not treat them that way. You can only treat me that way.
Ni wewe tu.
Guys, umesikia hiyo? Ni mimi tu.
Mwisho wa mawazo.
But nikwambie, life can really be funny because Kenya unafikiria is Wanda understands whatever I'm saying better, but Kenya unafikiria is impossible. Kenya hata kwa zile za like, ah, acha nitoe kwa akili because this can never be, ama this can never happen. Ama, sorry.
I don't know ni nini imeniingia, but sawa. Hebu maliza, maliza.
This can never be, this can never happen. Let me not think in like ni kama useme I want, deep down you know you want a Mercedes. But you're like, why? Hebu hata nisifikirie huko juu hata pesa ya Vitz sina. You get so uko like, let me lock this out because this is impossible. Life has a funny way of surprising people.
Ukweli.
You wanted to say?
Guys, do you know kuna siku Georgiana when she was I think 22 or 23 years old, utatuconfirmia.
What happened?
Alikuja one of the many visits zenye alikuwa anakuja. I don't know what tulikuwa tunaongelelea, but out of nowhere, guess what Georgiana told me?
What did I say?
Utanicharge how much? Uniimbie kwa Ruracio. You remember?
Guy, yeah.
Utanicharge how much uniimbie kwa Ruracio?
I was like, this is my friend.
And mimi hata sikufeel anything.
Hey!
Nikamwambia hadi bei.
Kweli.
Na you know what Georgiana told me? Mi ndakuongezea.
Guy, yeah, nilisema ai, hiyo tu ndakuongezea. And it was good vibes. Hatukuwa na zile za
Mtu nilikuwa like, Georgiana unaolewa? Wow. Wow. And she was like, wewe wachana na wao, niambie how much.
Yeah.
Then I state my price na iko pesa kidogo. Then she was like, ndakuongezea.
Why? Yeah. Sahii ungekuwa uliimba kwa harusi yangu.
Na tukasahau hiyo maneno.
That's kind of your story. Yeah, but yeah, life has a funny way of surprising people.
Umenyamaza? Ama tunyamaze for the rest of the episode. Wanatakanga hivyo pia. No.
Wanasemanga watatuwatch tu. But guys, we love you so much, and the support that you people have been giving, yani, is massive. I think we don't say that as much times as we would love to, but the support that you people give, wow.
Na hadi ikaenda hadi kwa muziki. Hey.
And expect music probably next week.
Yeah. As the manager, wewe tuambie tupange.
Next week, expect an amazing song from David Wanda.
Ooh.
And I'll be the video. No.
Ooh. Ooh, ooh, ooh.
Ile ingine mko mnasema, oh, juu yako wapi? Mimi mnaweza pea mtu pressure.
Ndio maana bado hawajaifikisha 100K. Mmesema bila G no 100K.
Nataka ndio watu walikuwa wananiambia kitambo ile time tulikuwa na issues kwa the channel. I'm like, ai wewe fanya vile utafanya, maliza kulia, but see, we're not watching you if you're not with Wanda. Just finish crying, go and get the guy. We don't care. I was like, these people are not even here for me. They're here for us. Did you gonna get? They don't want this person to be alone. They don't want this person. But
Kama after reveal niliona comments za na mujaribu muachane. Mujaribu.
yeah, like, I think
Why are you guys threatening us? Hey.
surely. Bella mtuombe. But kuna those wishing us well.
Hey.
We appreciate you so much. There are those who are like, no, this will not. People will always have opinions.
I true.
That's what we've been telling each other with babe.
Hey, Mungu.
Mungu bariki wengine. Mtu alisema nisiseme, wewe usiseme hivyo. But it's nothing though. But yeah, people will always have opinions. But what matters most is the two of you. Kitu kama hiyo. Your goals, what you're looking forward to, what your heart feels.
Mimi kitu inanibambanga na sisi wawili ni that no one, like, it's not like only one person is gaining. Unaelewa?
Yeah.
Ni win-win. Una win, mimi na win, mimi na win, like hivyo.
Like iko hivyo in life, it's easier for even a relationship to work.
Alafu no one is bitter.
And no, hey, ukweli, ukweli.
No one is bitter. No one is bitter.
Whenever guys, you should. I saw someone saying, oh, I really love Wanda for being nice to G and acknowledging her wins. And guys, that is very true. Maybe deals zenye mi hupata, you would wonder why Wanda. You would wonder why Wanda is super excited, as if anaenda kupata do hapo. But it's not like that I get gigs and I give him money. It's not like that. But he's always happy. And you should see me getting happy about his music. For real, I do. I'm like, hey, imesonga, hey, and his music is doing good so far. Na nakumbuka hii story ya Udem alikuwa na hug mti. I was telling Wanda jana.
Nakumbuka ukiniambia.
Nakumbuka? This is just a true definition of whenever you're starting something, you're going to look like the most stupid.
Stupid person.
Ay, huyu anafanya?
Tunakuwa like huyu anafanya. Unajua pia sisi tulikuwa tunaambiwa hivyo.
Definitely.
Wacha wewe mimi sasa. Unajua wewe watu walikuwa wanajua wewe ni YouTuber.
Kwanza wewe. Yeah.
Wanakuambia bro rudi studio.
Fanya mziki, bro.
Wakajua pesa ya hiyo studio ndo sikuwa nayo literally.
And they're literally telling you, ai, hizi ni content gani unafanya?
Hizi ni nini? Unatumika.
At some point I was like, do these people think like,
But the most hateful comment nishaiona. Na hiyo nayo usiku yake ndio nakumbuka nikikwambia tu mimi niko sawa, but usiku yake niliifikiria.
Hebu niambie.
Episode ya Spending a Day with Wanda. Sijui kama unajua ni comment gani nataka kusema.
No. Someone said something hurtful.
Spending a day with Wanda. Georgiana, run away. This is a big red flag.
Why?
Mwanaume anaamka sijui nini, huyu ni mlezi sijui, akaandika whole paragraph. You don't remember that comment?
I didn't see that comment.
No, ni wewe hata ulinionyesha. Georgiana, run away.
Because nakwanga na shida yake.
This is a big red flag.
Oh, he was trying to say you are lazy.
Mwanaume anaamka ati si wewe ndo unaamka. Guys, mjui ni mimi naamshanga huyu daily.
Yeah, people can have guys. That's just a nini that you should not judge someone based on one episode.
Hey.
Ama based on
Alafu the thing is, kulikuwa na comments zingine mbili hapo chini zinamsupport. Tia Wanda naye ni red flag. Ah, mpaka akasema I show it's either ni mimi nilikuonyesha hiyo comment ama ulinionyesha. Akisema nitafute kazi. Ati nisilale mpaka hiyo time.
For real.
But if you're there, I still love you. Najua huko unajua ni nini inaendelea.
Inaendelea, yeah. But yeah, people will always have opinions. It's just the same as but tuko tunaambia, nilikuwa naambia Wanda, someone might come. No, if you're there and you're really looking forward to starting a YouTube channel or a TikTok page, but uko afraid of, oh, people are gonna judge me, blah blah blah, nini nini. Acha nikwambie what normally happens is, nimesahau tulikuwa tunataka kusema. Mimi nilijiangalia hivi kwa kioo nikakumbuka.
Kwa hiyo maneno, acha niangalie kama bado tuna record. Juu sasa ushaanza kunini? Bado tuna record, sema.
Nilikuwa nasema nini?
Unasema umeangalia kioo na mrembo ukasahau.
Kumbe hivi ndio unanionanga?
Hey, we. Hey.
Nimeangalia hivi nikaona Georgiana nikakuwa confused. But yeah. Start whatever. My point was, do start whatever you want to.
Wewe uko kwa hiyo point ya Truphena.
Oh yeah. Whenever you're starting something, people are gonna see you as the most stupidest person. But once this thing starts showing progress, even to kidogo, at the same time, people who are insulting you are gonna come. And fans are always funny.
With their congratulations kwa gunia.
And they're gonna come with their same, same usernames, okay? So that's if mtu change, the same, same username, and like, oh my god, I knew this person is gonna win. Go, go, Georgiana, blah, blah, blah. So yaka kitu fana nakwambia sana kwa roho. Because I always say, maybe kuna time waliniingilia hapo akisema, oh, ama ilifika point najiuliza, wait, do these people know me? No, they don't. You people don't know me, like, totally. So if Wanda came here and said, hey, Georgiana, you're this type of a person, at least I would feel hurt whenever he insults me or ama says any word that looks like an insult, because I'm like, Wanda knows me. But sasa wewe umekuja huko, you don't even know me, you've seen me for the first time, you're like, oh, I don't like this girl. In fact, she's a controller. In fact, she's a blah, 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 blah. I was like, me, this thing is not getting to my head because I know the type of a person that I am. So whenever you want to start something, you should first, unafaa kuwe na self-awareness. You should know who you are. So that hata wase wengine wakikuja kukuambia, na leo na advice, wa.
Yeah.
Wase wengine wakikuja kukupea opinions, those are just opinions. Those are just theirs. And I always say this, provided you are out there on social media, provided you're on TikTok, you're on YouTube, you're on Instagram, you are there so that you can be judged. That is why you are there. You want the comments, you want the engagement, and not everyone is gonna like you.
Mi na G tunaisemanga we are in the business of opinions.
Exactly. If we don't get opinions, we're like,
Na si opinions zote zitakubamba.
Kuna time mnaamwanga mtutusi sisi wote. Kweli.
Kuna time mnashika kamoja kwa kona.
Unamfinya.
No. Ndi.
I love the next episode. Oh, Wanda, I want a guy like him, blah, blah, blah. So that is life anyway. I feel episode imekuwa refu.
Ndakuenda.
Yeah. You have something to say?
Kwa sawa.
So guys, thank you so much.
Na wanataka sana kujua
Oh, you people really want to know how, when and how. The monitor comments.
when and how and if ushai kuja sleepover.
Yeah. When and how we started dating and if I've done a sleepover at your place.
Na hiyo sleepover najua why they're saying. Sasa ndio imenihit. Unajua kwa nini? There's this particular time I went live and they were like, "Isi ni kiti ya," you remember?
Oh, nakumbuka. Do you know, literally niliamka asubuhi watu wananitext.
For real?
Jia lilala kwako. Jia lilala. Hey.
Guys, relax. It's never that serious. But we're gonna do an episode of that. And that's gonna be a banger for sure.
How?
Tunajua wengine wanafikiria Yeah.
How tulikaa chini tukadecide.
Na ilifika what extent? Like ilikuwa lini?
Yeah.
I think tuta pinpoint like the episode enye.
Yeah, by the way, tutasema episode.
The first episode yenye tulifanya kama tunajua we are a couple. Yeah. So thank you so much for being here. Thank you so much for subscribing. We are at 40K subscribers, no?
Tumepiga, tuko past 40.
Past 40.
Yeah.
Road to 50, guys. Next week is my birthday. Christmas. New Year.
New Year.
Guys.
Guy, kuna kuangana, I don't know if you ever heard.
What?
Kuna kuangana, nasikianga tu watu wakisema, sijui tufanye.
Nini?
Kwa kitu inaitwa New Year's Kiss. Ushasikia? Like ikigonga hivi 12. Like the couples eh.
We kiss. For real, sijasikia.
Hujasikia?
Na umekuwa ukidate date watu. Unajuaje New Year's kiss?
No, hiyo ni hizo vitu na Google tu.
Oh, we must do it.
Must do it na hata hujui.
Si utanifunza. Kwani there's a formula?
Like hujui hiyo culture.
Yeah, sijui your culture, but I'm in for it. I'm here to try new things with you. I am here at your service.
So bado 50K tunafanya nini?
50K subscribers. Na hii naona kitu
Tunaenda. Haya.
What do we do?
So 100K, 100K subs, we do ile concert.
Woo! 100K subs, we do ile concert, and then I saw another episode of
Eh. Unajua concert tutakuwa wote. So si itakuwa mimi peke yangu. I don't know ni nini atakuwa anafanya, but as the manager atakuwa tu hapo kwa stage sijui because you guys want to see us together.
But ndakuwa naweza kwa guys are welcome. Yeah.
Ama kama si hivyo, we do like two songs together. Na sasa si kama nini before I answer sauti yake because this girl can sing.
Niimbe.
For those of you who wamesikia sikia.
Nasikia numbers.
So it's either tutafanya ngoma mbili because lazima tu tukuwe naye hapo because ndio nyinyi watu mshow up, lazima kwa poster muone pam.
But definitely where you are, I am.
Definitely.
Yeah.
Yeah.
So, nilikuwa nasema hiyo story ya yeah, 100K subscribers, I feel like it's gonna be more of you. In as much as I'm gonna be in the picture, it's gonna be more of you in terms of the concert and in terms of, I saw a few comments of people saying they would really want to hear your story.
Yeah.
Ile story ulikuwa unawapea.
Unfiltered.
Yeah. Ama uwape huko.
Hiyo siku Georgiana,
But hapana, juu hiyo ni concert.
hiyo ni concert.
Huwezi anza kuletea watu huruma.
Unajua, I think wase washajua by now. Mimi kama kuna mtu anajua kujiexpress na maneno, najua kuongea. So concert watu wanaweza kaa tena chini na tissue.
Machine. Hey!
You know,
Wanaweza tulikuja kuimba ama tulikuja kulia?
Hata huyo amepreach.
Mm-mm.
Amepreach.
Yeah. So I think itakuwa hivyo. And imagine I was telling Wanda the other day, 100K subscribers is literally hapa tu.
Hapa tu mbele.
And it has taken your support. Any the people who even tell their friends to go and subscribe, wanachukua simu za wengine.
Naonanga hizo comments.
You people are amazing, amazing.
Kai, niliona I met Georgiana's
Hmm?
soldier, for a better lack of word. Unajua tunamaanisha? He was like, "I am your biggest fan.
No.
I am a DJ, but I do this as kama part time. I have literally taken all my friends' phones nika subscribe. I had to buy him soda."
Wow. For real? Amazing. Na mbona mimi hajaini ananiangalia nikipita.
Nikawa nakuogopa. Nikawa nakuogopa.
Yeah. Funny thing, these soldiers wanakuanga rafiki za Maya. Yani Maya is known.
But nimesikia kitu mara kadhaa.
Hey.
Unajua people actually say that I am more approachable than you.
For real. Mimi huwa na mkali.
Because me in public nakuanga, me in public nakuanga. Hata kama sikujui. Georgiana kama hakujui. Okay, not like ataweka sura ngumu, but like atakuwa tu serious. Mimi, hey, I think ni juu nishazoea.
Wanda is all ushazoea.
So nakuanga zile za eka tu face forward because you don't know who you'll meet, just say hi. So nakuanga nikiona mtu hata kama alikuwa anajikuna.
Exactly.
Kila mtu.
Unakuanga guy sasa hawa.
There was a day, acha nikwambie story kabla iishe. There was a day nilivaa hoodie nikajua watu wanijui. Nikaingia mat. Guess who exposed me? Makanga. Na Sina kujua.
Senye mshaingia.
Nalipa. Si unajua nimetoa nini?
Na kulikuwa kumenyamaza.
Si wewe nakujua. David One, and then he's shouting kwa mationi. David One, and then the whole place watu wako zile za matatu.
Jesus. Guy.
But yo, napanda matatu hadi nini, so if you ever vile tu nimesema, ni usalimia kila mtu.
I was, yeah.
If you ever come across me ama bump, na watu washai mnanijua. If you ever just say hi. Na pia Georgiana is very approachable, by the way, guys. Say hi. Say hi.
I saw someone saying juzi, "Hi Georgiana, oh my God, I'm your big fan. I saw you at Ruiru. I think nile siku nikiwa kwa wig."
Oh.
I'm like, why didn't you say hi?
Yeah.
Unakuja kwa comment unaniambia you're my fan. So ungenisalimia.
Anyway, hebu tuend. Ni kama tunaweza piga story.
Yeah. End the video. Nimezoea ku end.
Oh guys, thank you so much for the support. You guys are amazing. Pia I have new music, by the way. Kuna watu walikuwa wananiuliza skiza, kuweka skiza ndio mtu akikucall unasikia "Before I Answer" ama kwa kifua kwa kifua kwa kifua, ama all the other songs that zinakuja. Enda pale weka skiza, that's a way of supporting me. Subscribe pia, that's a way of supporting me. Ukisubscribe hapa pia, ukicomment, ukilike, that's a way of supporting me and Georgiana, si ndio? Do that and God will bless you. I love you all. On behalf of Washagao family. Ni mshangao ama washangao? Juu sasa that's a joke.
Mshani mimi nishangae pia na wewe.
Yeah. Sahii tunaitanishwa pamoja. Guys, do you know, can I tell you something? Hii ndo namaliza nayo. When we finally decided that tuna date na Georgiana, nilikuwa namwambia kitu, na hii tutaifanya episode siku ingine kando, but acha tu niseme juu juu. Nilikuwa namwambia kitu, Georgiana, just know that now henceforth whatever that unafanya, you are a direct representation of mimi pia. So usichome huko nje.
Yeah.
Juu mimi najua post za Georgiana.
Yeah, tunanga hivyo.
Kindly Georgiana, but guys, hii tutafanya baadaye because kuna watu wataanza kusema, "Hey, you're trying to change her."
Oh yeah, yeah.
I think tutafanya topic of full ndio watu waelewe perspective yangu na perspective yako. Bye bye guys, see you on the next one.